Tangu mwanzo wa historia, insi ya mwanadamu imekuwa ikiegemeza imani nzito kwa mikusanyiko wa vitu vya kimiujiza na nguvu zisizo za kawaida. Laana ni kipengele kimoja katika mkusanyiko huu. Ili kuhakikisha tuko katika ukurasa mmoja, acha nifafanue maana ya neno laana jinsi ninavyoona ikitumika katika muktadha wa imani. Laana ni imani inayohusiana na matukio, maongezi au maombi inayokusudiwa kuleta madhara, adhabu au maafa kwa wengine. Matukio, maongezi au maombi haya husababishwa au hufanywa na viumbe au watu wanaodhaniwa kukuwa na nguvu za kimiujiza au nguvu zisizo za kikawaida. Viumbe kama vile paka mweusi, bundi na watu kama wachungaji, mapadri, wazazi, waganga na kadhalika ni miongoni wa wale wenye uwezo wa kulaani wengine. Kwenye imani hii kuna laana za aina nyingi kama vile za matamshi, za kuandikwa, za macho, za ukoo, za vudu na za vitu vilivyolaaniwa. Imani hii imekolea sana katika jamii mbalimbali duniani, haswa sana katika bara la Afrika. Humu Kenya, katika takriban jamii zote, kuna hadithi za imani kali za laana. Ni rahisi kusikia mtu akisema eti boma ile imelaaniwa na magonjwa. Mwingine amelaaniwa na ulevi, wengine wamelaaniwa na ufukara na mifano mingine mingi. Lakini swali ni je, kuna ukweli gani katika imani hii? Kama nilivyoelezea katika kipindi kilichopita kuhusiana na imani ya uchawi, imani hii ya laana ni matukio ya kisaikolojia ya mwanadamu anapojaribu kuelewa mazingira yake. Wakati mabaya yanapotokea kwa njia isiyoeleweka, laana hukuwa njia rahisi ya kutoa maelezo. Na kama kawaida, maelezo haya huwa hayana msingi wowote na hutokea tu ghafla. Imani ya laana ni mchezo wa kisaikolojia unaotokana ushawishaji wa mawazo na uwepo wa imani za nguvu zisizo za kawaida. Kwa mfano, ikiwa wewe ni mtu unayeamini nguvu zisizo za kawaida, ukipatana na mtu anayejiita mganga au mchungaji kisha akunenea maneno maovu kama vile akwambie kuwa hautawahi faulu maishani, maneno yale yatakuathiri kiasi kuwa hautaipata ufanisi maishani mwako. Lakini je, mbona hii hukuwa ndiyo hali? Matukio haya huwezekana kutokana na imani unazo wewe binafsi. Ikiwa unaamini kuwa kuna mtu mwenye nguvu zisizo za kawaida, ni rahisi watu hao kukanganya na kukoroga mawazo yako. Unapoambiwa na mganga eti hautafaulu maishani au na mchungaji eti amelaani uzao wako, kisha uamini maneno yale eti kwa sababu yametoka kwenye vinywa vya watu wenye nguvu za kimiujiza, basi hapo unatumbukiza maisha yako katika mashaka. Na ningependa ufahamu fika kuwa mashaka yanayotokana na imani ya maneno haya hayaji kwa sababu mganga au mchungaji ana nguvu za kusababisha maisha yako kuharibika, bali inatokana na wewe mwenyewe kuchukulia maneno yale kukuwa ya kweli. Ubongo wa wanadamu una nguvu nyingi zaidi kuliko kuelewa kwetu, na moja ya nguvu hizo ni kusababisha mawazo kukuwa hali halisi maishani, na hii ndiyo husaidia kukoleza imani potovu kama vile imani ya laana katika jamii zetu. Laana imetumika kueneza hofu katika jamii nyingi na imetumika sana kama chombo cha kudhibiti jamii. Viongozi wa dini, utamaduni na siasa hutumia imani hii kama njia ya kudumisha mamlaka na utawala, kudhibiti wale wenye mawazo kinzani na kudumisha kanuni za jamii. Hali hii inasikitisha sana, kwani imesababisha uharibifu mwingi katika jamii zetu.
Kutokana na imani hii za uwepo wa laana, watu wengi wamepata magonjwa ya kiakili na wengine wakakatiziwa tamaa katika jitihada zao za kimaisha. Zaidi ya hayo, unyanyapaa umekithiri kwenye jamii zetu dhidi ya wale wanaodaiwa kubeba laana. Huu ni ukatili mkuu. Kupambana na shida za kiafya, misukosuko ya kifedha, shida za mahusiano na mambo mengine mengi yasiyopendeza ni hali ya maisha katika dunia hii, wala sio kwa sababu ya laana. Ni vyema kwetu sisi kufahamu kuwa maisha humu duniani yamejaa changamoto mno. Kila kuchao kuna mambo mapya magumu ambayo hutujia, na sio kwa sababu ni laana au adhabu, ni hali ilivyo katika ulimwengu huu. Isitoshe, maneno haya yanapotujia ni wajibu wetu kuyatumia kama njia yetu sisi kujifunza kupambana nayo. Tunapofanya hivyo, tunakuwa kimawazo na kitajriba. Hivyo basi, na tujitenge na imani hii potovu ya laana na tuzidi kujifunza utu wema na shukrani. Maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Muumbaji wetu, na tunapaswa kutumia kila dakika ya maisha yetu kufurahia fursa hii ya kukua ulimwenguni na kujifunza kukua bora kila siku ya maisha yetu. Asanteni.